אם איראן תעשה את הטעות ותשגר עוד.
Mkuu wa majeshi nchini Israel Herzi Halevi amesema katika hotuba yake hapo jana kuwa endapo Irani itafanya kosa la kurusha makombora mengine katika ardhi ya Israel, wataamua ni namna gani ya kumpiga tena Irani kwa kutumia mbinu mpya ambazo hazijawahi kutumika kwa upande wao. Amesema kwamba sasa hivi wameshaandaa maeneo mengine ya kushambulia Irani endapo watajibu shambulizi. Amenukuliwa akisema, tunafanya hivi kwa kutumia sababu rahisi, huenda tukatakiwa kuwapiga tena Irani endapo itabidi. Mzozo huu haujaisha bado, tupo katikati kutafuta haki yetu, inabidi tuipate. Mkuu wa majeshi huyo amesema pia hawawezi kuacha kutafuta haki zao za msingi ikiwa wanadhulumiwa hadharani, na sasa wanaangalia mbele tu ili namna gani ya kuweza kupata haki zao. Vilevile ameongeza kwa kusema kuwa kwa sasa wamejiandaa kwa makabiliano makali hapo mbele na taifa la Iran, huku wakiendelea na operesheni za kijeshi nchini Lebanoni pamoja na ukanda wa Gaza katika nchi ya Palestina kushambulia makundi ya dola ya Kiislamu Hamas na Hezbollah. Hatua hii imekuja kufuatia siku chache tangu Irani kutangaza kulipiza kisasi nchini Israel kufuatia shambulizi la wiki iliyopita la Israel katika jiji la Tehran. Israel iliweza kushambulia Tehran kwa kuweza kupiga maeneo muhimu ya ngome za kijeshi na kusababisha zaidi ya wanajeshi watatu, huku jumla yao ikiwa ni wanne wakiwa wamefariki dunia, ambapo kiongozi mkuu wa nchi Ali Khamenei aliweza kuzungumza kwa kusema kwamba hatua hiyo ya Israel kuweza kuishambulia Irani inasadikia kwamba ni hatua ya kijasusi, hivyo wanachopaswa kwa sasa hivi ni kuacha kuendelea kupromo madhara ya shambulizi hilo au hata kuacha kuongelea kabisa, kwa sababu wanachoangalia wao ni kuendelea kusikiliza nini ambacho kinafuata mbele yao ili kuweza kuwajibu Israel kuweza kufanya shambulizi katika nchi hiyo. Lakini katika hatua nyingine, nchi ya Irani inangojea majibu kutoka Umoja wa Mataifa kufuatia kutuma barua ya kushtaki Israel wiki iliyopita kutokana na kufanyiwa mashambulizi na Israel. Barua hiyo iliweza kuandikwa na waziri wa mambo ya nje ya Iran kwenda moja kwa moja kwa katibu mkuu Antonio Guterres. Na Marekani hapo juzi iliweza kuuita Umoja wa Mataifa ukae chini haraka ili kuweza kujadili shtaka la Iran dhidi ya Israel. Wachambuzi wengi wa kidiplomasia hapa duniani wamekuwa wakioji kwa nini Irani ameamua kumpeleka Israel Umoja wa Mataifa, ikiwa Israel hakumpeleka Irani Umoja wa Mataifa wakati wa shambulizi la Irani zaidi ya makombora 100 katika jiji la Tel Aviv pamoja na jiji la Haifa, ambapo ilisababisha vifo vya watu wengi pamoja na majeruhi na kuharibu miundombinu pia kwa ujumla. Mzozo kati ya Israel na Irani unapewa nguvu na wafuasi wa pembeni, ambapo kwa Israel ni Marekani pamoja na nchi zingine za Magharibi, lakini kwa Irani ni Urusi, ambapo Rais Vladimir Putin amesema kuwa ataisapoti Irani kwa kila hatua, na hapo juzi alizindua mazoezi yake ya kijeshi ya silaha za nyuklia nchini Urusi. Nchi ya Urusi inasemekana kwamba ndiyo nchi yenye msuli mkubwa zaidi wa silaha za nyuklia kwa hapa duniani, japokuwa Umoja wa NATO ukiongozwa na Marekani wamesema kwamba wao inawezekana wakawa na shehena kubwa zaidi ya silaha za nyuklia kuliko Urusi. Kwenye upande wa kumiliki silaha, Irani na Urusi na Marekani zimekuwa zikizidiana silaha chache tu, huku kila mmoja akimiliki makombora balistiki yanayoweza kupiga umbali mrefu kwa dakika chache. Mzozo wa Mashariki ya Kati unazidi kuchukua picha mpya, huku ukiwaweka matatizoni wananchi wake, asasa wananchi wa Gaza ambao wamekuwa wakitaabika kufuatia mashambulizi ambayo yamekuwa yakiendelea katika jiji la Gaza. Hadi kufikia sasa watu zaidi ya 45,000 wamekwisha fariki dunia toka kuanza kwa mzozo huu, ambapo Oktoba 7 mwaka jana kundi la Hamas iliweza kushambulia Israel na kuweza kusababisha mauaji zaidi ya watu 1200, lakini vile vile kundi la Hamas iliweza kuchukua mateka zaidi ya 200 wa Israel. Hapo ndipo Israel aliweza kuchukua hatamu ya kuweza kuishambulia Gaza hadi pale mateka ambapo wataweza kurudishwa. Lakini inasemekana kwamba zaidi ya mateka 100 hadi sasa wa Israel wamekwisha fariki dunia na wengine Zaidi ya 100 wakiendelea kushikiliwa huko Gaza na kufanyiwa vitendo vya kinyanyasaji. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alisikika katika hotuba zake zilizopita kusema kwamba kwa hatua ambayo Hamas wameamua kuifanya, wanaweza kuchochea zaidi mzozo huu na kusababisha Gaza yote kuweza kusambaratika kutokana na makombora ambayo Israel amekuwa akiyatumia. Nchi ya Israel inasifika kwa teknolojia kubwa zaidi ya akili asasa ya kuweza kutengeneza vitu mbalimbali ya sasa vya kivita, na ndio maana Marekani amekuwa akiiunga mkono mara kwa mara kwa ukaribu, kwa sababu hata teknolojia za Marekani nyingi ambazo zinaendelea pale nchini zimekuwa zikisimamiwa na watu wa Israel ambao wanasifika kuwa na akili nyingi zaidi hapa duniani kuliko taifa lolote. Kwenye upande wa mzozo wa Mashariki ya Kati, nchi ya Iran bado inawaza ni kwa namna gani inaweza kufanya mashambulizi katika nchi ya Israel, japokuwa mkuu wa majeshi wa Israel Herzi Halevi aliweza kutoa onyo kwamba endapo Irani itajaribu kushambulia nchini Israel, basi watazindua mbinu mpya za kuweza kuipiga Irani na kuweza kupiga maeneo muhimu. Hofu kubwa ya Irani ambayo imetanda kwa hivi sasa ni kuweza kuogopa kwamba yawezekana nchi ya Israel ikashambulia visima vya mafuta, sehemu ambayo Irani anaitegemea kwa kiasi kikubwa sana kuweza kukuza uchumi wake, kwa sababu wanauza mafuta nchi za nje hususan Afrika. Irani ni moja kati ya nchi iliyopo ukanda wa Kiarabu iliyokuwa na shehena kubwa ya mafuta ardhini na baharini, kwa sababu ya ukanda ambao unaunganisha nchi za Kuwait, Iraq, Iran na nchi zingine nyingi ambazo zinajihusisha na biashara ya uchimbaji wa mafuta. Nchi ya Israel bado imeendelea kufanya mashambulizi yake ukanda wa Lebanon, asasa kusini mwa Lebanon, lakini vile vile ikiendelea kufanya mashambulizi yake kaskazini mwa Gaza, ikiendelea kulenga sehemu ambazo wanamgambo wa kundi la Hamas wakiendelea kukaa huko kukita kambi katika kambi zao za kijeshi. Hapo juzi kamanda wa Israel aliweza kuonyesha sehemu ambazo vikundi vya Hezbollah vilikuwa vimeweka kambi huko, na eneo hilo ambalo amelionyesha inaonekana kuwa na silaha nyingi za kutisha ambazo inasemekana kwamba wanapewa sapoti kutoka Iran. Iran imekuwa ikishutumiwa kwamba kuwapa nguvu makundi ya dola ya Kiislamu Hezbollah pamoja na Hamas, ambapo wao wamekuwa wakiunga mkono wananchi wa Palestina kwa kusema kwamba wanaonewa na kudhulumiwa haki zao na nchi ya Israel. Japokuwa Israel naye amekuwa ni mgumu kuweza kuelewa nini ambacho kinaendelea kwa upande wa Gaza pamoja na Israel. Mtazamaji wa ZTV, kuhusiana na taarifa hizi za Mashariki ya Kati, basi endelea kusalia nasi ZTV hapa hapa, kwa sababu kuna taarifa nyingi muhimu ambazo mtazamaji utapaswa kuweza kuzifahamu. Salia nasi, subscribe channel yetu, washa alama ya kengele, lakini usiache kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali.